Anafahamika kama Malkia wa Afrika. Amekuwa mstari wa mbele katika muziki maarufu wa Afrika ya Kusini kwa takriban miaka 25 sasa. Aliyetamba na kibao chake cha Umqombothi, yani pombe ya Afrika, ambacho kilikonga nyoyo za watu wengi katika kila pembe ya kona ya dunia. Si mwingine, ninamzungumzia mwimbaji kutoka Afrika ya Kusini, Yvonne Chaka Chaka. Yvonne Chaka Chaka alipata kuzaliwa mnamo mwaka 1965 akifahamika kama Yvonne Machaka huko Dobsonville, Soweto, na kuwa mtoto wa kwanza wa Kiafrika kuonekana kwenye televisheni Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1981 katika kipindi cha Sugar Shack. Kipindi cha Wenye Talanta kilimjulisha kwa umma wa Afrika ya Kusini.
Best to make my beer, my special beer. Umqombothi is African.
Chaka Chaka alianza kuimba akiwa na miaka 19 mnamo mwaka 1985 wakati Phil Hollis wa Defon Records alipogundua kipawa chake huko mjini Johannesburg. Muda mfupi baada ya albamu yake ya I'm in Love with a DJ iliyouzwa takriban nakala 35,000, wimbo huo ulipendwa mara baada ya kutoka tu. Pia moja ya nyimbo yake ilipata kuwekwa katika ufunguzi wa filamu ya Hotel Rwanda iliyotoka mnamo mwaka 2004.
Said how I missed you. I thought it lost my number again. He drove me crazy, it made me mad. I stayed at home, I felt so sad. Ooh, felt so sad.
Nyimbo kama I'm Burning Up, I Cry for Freedom, Makoti, Motherland na iliyopendwa na umma wa watu wengi Umqombothi ndizo zilizomfanya Yvonne Chaka Chaka kuwa nyota kwenye sekta ya muziki huko Afrika ya Kusini. Chaka Chaka alipitia shida kadha wa kadha wakati anakuwa. Baba yake alifariki wakati yeye akiwa na umri wa miaka 11, na mama yake aliyekuwa mfanyakazi wa ndani aliwalea mabinti watatu kwa mshahara wake duni wa randi 40. Yvonne Chaka Chaka ana shahada mbili kutoka katika Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini. Moja ni katika elimu ya watu wazima, nyingine ni katika serikali, yani upande wa usimamizi na utawala. Pia alisoma hotuba na kuigiza katika Trinity College huko London, akihitimu mnamo mwaka 1997. Akitoa wimbo baada ya wimbo, albamu za Chaka Chaka zilizoshinda tuzo ni kama Burning Up, Sangoma, Who is the Boss, Motherland, Be Proud to be African, Thank You Mr. DJ, Back on My Feet, Rhythm of Life, Who is Got the Power, Bompani, Tiko Rahin, Power of Africa, Yvonne and Friends na Kwenze Njani.
Who's that man calling me stranger in my land, my mama land? Who's that man telling me go from my land, my mama land?
Chaka Chaka pamoja na mume wake Mandilalelele Muhinga wanamiliki kampuni ya magari aina ya limousine. Pia ana studio yake mwenyewe halisi na kampuni yake ya kubuni ngoma.
Anafundisha mara nyingi katika Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini. Yupo katika bodi ya mashirika ya hisani na mashirika yasiyokuwa ya serikali na ni mtumishi kwenye bodi ya kampuni ya utalii ya Johannesburg. Katika kazi yake iliyompa heshima, Chaka Chaka amekutana na watu kama Nelson Mandela, ambapo aliimba katika sherehe ya siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza umri wa miaka 85. Pia alikutana na Malkia Oprah Winfrey. Chaka Chaka ana historia inayovuma kama Malkia wa Afrika, na hii ni kutokana na uhusiano wake mzuri wa watu kila siku, kama vile ufalme, akiwachezea wafalme na mamalikia, maraisi na wake wa maraisi, pia katika matamasha na mashirika mbalimbali, na daima amekuwa akikumbuka kurudi kwa wale anaowapenda, mashabiki zake na familia ya wasikilizaji katika miji ya Afrika Kusini, mijini na vijijini. Mama Afrika Miriam Makeba humtambua akisema, "She's my baby." Hugh Masekela Yvonne anaongeza kuwa ni mpwa wake. Watu maarufu Dolly Rathebe na Dorothy Masuka huelezea muziki wa Yvonne kama kitu ambacho wote wanapaswa kusikiliza. Chaka Chaka amekuwa akimtaja mama yake kuwa ndiye shujaa wake daima, kwa sababu mama yake ndiye aliwalea wakiwa mabinti watatu akiwa pekee na kwa mshahara wake wa mfanyakazi wa ndani. Hilo ndilo jambo lililompa ujasiri mkubwa na nguvu. Yvonne Chaka Chaka.
WeMadlamini, wupumqombothi, weMadlamini, wupumqombothi, weMadlamini, wupumqombothi.